Kuchukua hela ni vibarua wetu, na hela hizi zimelipwa na serikali, zimelipwa na ninyi. Kwa hiyo makandarasi na mainjinia mumsimamie vizuri huyu kandarasi, na consultant mmeshasema ni nyinyi wenyewe TANROADS. Hakikisheni contractor anafanya kazi, akishindwa mfukuzeni. Najua message sent and delivered. Mtwara oye! Ndani ya siku ngapi hela ziwe zimelipwa? Ndani ya siku ngapi? Contractor ndani ya siku 5 nione mobilization is almost 100%. Umechekacheka mno. Miradi mingine muhimu inayotekelezwa Mtwara, mbali na mradi huu ambao nimeitaja, serikali inaendelea na utekelezaji wa mradi wa kimkakati pale Mikindani. Mradi huu unahusisha ujenzi wa barabara za lami zenye urefu wa kilomita 3, stendi, maeneo ya kupumzika, soko na mfereji wa maji. Gharama za utekelezaji wa mradi huu ni shilingi bilioni 23.843, ambapo mpaka sasa zimetumika shilingi bilioni 5.68. Kwa upande wa nishati, nafahamu kwa sasa mkoa una umeme wa kutosha, una megawatts 22, ambapo mahitaji yaliyopo ni megawatts 12.5. Kuna ziada ya megawatts 9.5. Utekelezaji wa mradi wa usambazaji umeme vijijini unaendelea. Najua kuna vijiji kadhaa ambavyo vinatakiwa vipate umeme zaidi ya 300 na kitu. Katika awamu ya tatu ya REA, vijiji vilivyobaki vyote vya Mtwara vitapata umeme. Serikali pia imetoa shilingi bilioni 10.3 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za afya. Shilingi bilioni 5.8 ni kwa ajili ya kukarabati vituo vya afya 13 na shilingi bilioni 4.5 ni kwa ajili ya ujenzi wa hospitali 3 za wilaya katika mkoa huu, hapa Mtwara na Nyamba pamoja na Masasi. Kuhusu elimu, ndugu zangu wana Mtwara, mbali na kutoa elimu bila malipo, ambapo kwa mwaka mkoa huu umekuwa ukipokea wastani wa shilingi bilioni 8.5, serikali ilitoa pia shilingi bilioni 10.9 kwa ajili ya kukarabati shule kongwe 3 katika mkoa huu, Mtwara Ufundi, Kidia na Ndwika. Aidha, mwaka huu tumetoa shilingi bilioni 1.312 kwa ajili ya kumalizia maboma ya madarasa 104 katika shule za sekondari 42. Nafahamu kuwa moja ya changamoto kwenye mkoa huu ni maji. Upatikanaji wa maji hivi sasa ni asilimia 55.4, ingawa kwa mijini ni asilimia 80. Moja ya mambo yanayochangia tatizo la maji ni uchakavu wa mitambo katika mradi mkubwa wa maji wa Makonde ambao unahudumia halmashauri za Newala na Nyumbu, Tandahimba, Mtwara pamoja na vijiji 309. Mahitaji ya maji katika maeneo hayo ni lita za ujazo milioni 18.3, wakati mradi una uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 24.3, lakini kutokana na uchakavu wa mitambo unazalisha lita za ujazo milioni 6. Kujumuisha mradi huu kwenye miradi itakayonufaika na fedha za mkopo za utekelezaji wa miradi ya maji kwenye miji 28 uliotolewa na serikali ya India kiasi cha shilingi trilioni 1.2. Mradi huu wa huku Mtwara umetengewa dola za Marekani milioni 70 sawa na takriban shilingi bilioni 160. Huu mradi ni wa siku nyingi, nao ni wa miaka ya 50. Hatuwezi tukaendelea kuongea tu.
Lazima wananchi wa Mtwara wapate maji safi. Ni matumaini yangu kwa mradi huu utakapokamilika, shida ya maji kwenye maeneo niliyoyataja itakwisha. Kama nilivyosema, lengo la serikali ni kufanya mji wa Mtwara kuwa wa kisasa na mkoa huu.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.